Hiyo. Hey. Kumbe watu wanaimba bwana. Si ni Ambusia. God bless you. Hey. Hiyo ni mzuri. Naona masaa yamekwenda sana zaidi ya vile ninatarajia. Kuna announcement kidogo tu, tutafanya leo ibada tofauti kidogo, alafu tutashika hapo mbele. Secretary kama yako, announcement ya kanisa peke yake kwanza, alafu hizo zingine zitafuata baadaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Secretary, kama kuna announcement ya church concerning the church peke yake, karibu, nafasi hii ni yako, na kwa kifupi sana, na utabarikiwa ukichukua muda mfupi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusalimiana, tusalimiana kule. Amen. Vile imesemekana na programa, sitachukua muda. First and foremost, mimi naitwa Ching Charles Ayeko, a man from Homa Bay. I'm the church secretary. I'll be brief. First and foremost, nashukuru nyinyi kuchukua muda wenu kufika mahali hapa. Lazima wewe uji appreciate. Pe makofi wewe mwenyewe. That's good. Concerning the church, leo sina mengi. Kwanza kuhusu project yetu hizi mabenches, muona zimeongezeka. Tulileta tatu, sasa ziko tano. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. In the course of this week, tunaanza tomorrow.
Amen.
We are expecting two more. Bwana asifiwe.
Amen.
In the another week, we are expecting three more. Bwana asifiwe.
Amen.
I think to our plan 10 almost kufika. Mbili iko ready tutaleta. Maybe probably tomorrow ama Tuesday tutaongeza hawa watu mafundi mbao watengeneze tatu, alafu tutakuwa 10. From hapo tuta proceed, kama tutaona bado iko na space tutaendelea kutengeneza juu tuko na mbao. Ingine, we are very grateful to our visitors. Karibuni. Ingine, probably in the week to come, on the 17th, may have another visitors from Meru. I think mnawajua, mnaelezewa the chairman. So we pray for that, for their arrival. So sina mengi wala kuwashukuru nyinyi kuchukua muda yenu kufika mahali hapa. Yeah, as you know, the quorum imeongezeka na si kila mtu yuko hapa. Ikiwa mtu ameacha mwenzake, pia ukirudi kusalimiana, tukuwa watu kuencourageana. Yeah, as long as tunafanya kazi ya Mungu hapa, kazi yetu imetuleta hapa, pia tusahau. These two things must run concurrency. Bwana asifiwe.
Amen.
So I hope tutaonana tena next Sunday.
Yeah.
Usikose kukuja.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumpigie makofi kwa kuwa mtiifu. Amekuwa mtiifu sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka kukaribisha neno la Mungu. Masaa yetu kidogo, at least tumecatch up kidogo kwa sababu umetukombolea wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutasimama tu tuimbe wimbo mmoja peke yake ama moja na nusu. Alafu tukaribishe mtumishi wa Mungu. Hizo protocols zingine zifuate kutoka hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaimba wimbo unasema neno, neno nalipenda, neno lina uzima, neno nalipenda, neno lina uzima. Hilo tu ndo linatupatia uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama sio hiyo hakuna. Si ile ugali tumekula jana usiku. Hapana. Ni neno la Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah.
Inatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vizuri wakati wa neno, wakati wa kumega mkate. Tafadhali tu usiingie online kama uko kanisani, unless Biblia yako iko online. Bwana asifiwe. Wacha tu tusikilize neno, itakuwa mzuri. Kwa hiyo na fursa nyingi na unyenyekevu mwingi na heshima ya madhabahu, ningependa kukaribisha Pastor Njiru, alafu atake over from hapo, akaribishe mgeni na tutaendelea hivyo. Tumpigieni makofi jameni anapokaribia mbele.
Haleluya. Mungu akubariki. Nafasi Mungu amekuwa pamoja na mimi the whole week and the last Sunday of June. Mungu nimeona mkono wake. Bwana Yesu apewe sifa. Tusalimiane kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa majina ni John Peter Njiru, nimeokoka na Yesu ni Bwana katika maisha mwangu. Hama baba Neema. Amen. Nimeoa, niko na mke mmoja na mtoto mmoja. Amen. Ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sababu si kwangu. Sababu ya wakati na najua kuna chakula iko mbele yetu, sitaki kuchukua muda sababu hiyo si siku yetu. Kuna mahali nilisikiza, niliwahi kutana na mtumishi wa Mungu na nikapata hiyo chakula na ningependa pia wengine pia wapate. Amen. Anaweza kuwa sikumbuki topic, anaweza fikiria sikumbuki hiyo topic, lakini vile nilimsikiza mahali nilinyaka hata mimi. Amen. Chairman, karibu. Tunashukuru sana tukikuona. Sababu umesikia injili kwa njia nzuri. Amen. Nimetumwa salamu na mwenzetu Sebastian Ndoro, amesema mpokee salamu zake sana sana. Amen. Na kuna Reverend Mwendewiro toka Meru, chairman ataelezea, ametumana salamu zake, mpokee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na pia ako na HR wake ametuma pia salamu zake, tupokee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sababu ya wakati, Mungu azidi kuwa pamoja na nyinyi. Sebastian, najua Mungu anatendanga miujiza. Leo kuna kitu nilitazama. Ametuma salamu. Sunday mliona kuna watu baadhi walienda pande ingine, mkikula kuna watu walikuwa naomba pale side ingine. So alikuwa na mgonjwa sister yake, alikuwa amelazwa hospitali, alikuwa anapokea operation. Immediately yenye nilimwacha kwa kambi hakufika sababu alikuwa na hiyo issue alikuwa anashughulikia. So lakini tukakuja tukaelezea wale watu na wakaanzia tena kumshughulikia. Bwana Yesu apewe sifa. Na asubuhi alipoamka asubuhi, miujiza, nikitoka kumaliza ile chai, wakati alikuwa amemaliza kujiandaa na amevaa uniform, yani mbele yangu na ako standby, akapokea simu. Ile simu alipokea, aliulizwa, alisalimiwa na akaambiwa peane, akaulizwa wewe ndio next kin of so and so, akasema eh. Akastuka, akasema naomba tu niambie ni nani, na akastuka sana. Ile kustuka akaambiwa tumemalizia sister yako na tumemwachilia na tunataka kiwango fulani ya pesa. Na akaanzia tu sasa umeambiwa kitu kama hiyo, akajiuliza na leo ni Sunday. Amejiuliza leo ni Sunday na ametolewa. Na simu katoka nyumbani akaambiwa atume pesa. Na unajua Mungu ni mkuu, na sisi vile upendo ambao watu wako na upendo, dakika kidogo pesa yake ilikuwa imejaa, na akaenda na akamwendea na akasema mbarikiwe sana nyinyi wote. Mungu awabariki na sisi kwa pamoja na nyinyi. Amen. So na basi na mwalika chairman ili atupe mtumishi. Chairman, karibu.
Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa sababu ni siku Mungu ametuwezesha kuunganika kwa ajili ya kulisikiza neno lake. Geukia mwenzako, mpe tabasamu. Tunapojiandaa kumkaribisha mnenaji, mwambie karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Ni ukweli unapotazama katika hii maisha tunaoishi, kama jinsi ambavyo mtumishi amesema, Dunia hii majaribio ni mengi, lakini ukimtegemea Kristo na ukae ndani ya Mungu, yeye anatayarisha na anakuondolea majaribu kama hayo. Ni sisi tu kujiandaa katika mioyo yetu, na hakuna siku tutapungukiwa wala hakuna siku tutachanganywa na mambo ya dunia hii. Wacha niwapee siri ninapotaka kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye Mungu aliona ni vyema tangu siku alipozaliwa. Imagine, tangia ile siku alizaliwa hajawahi kuketi mahali ambapo ameketi. Ni kwa sababu Mungu alikuwa amepanga. Mungu alikuwa amemwandaa na akajua siku moja saa kama hii ndugu wetu ambaye nitamkaribisha anaitwa ndugu Collins. Mkiona Collins kwa sababu hayuko leo, mwambie kuna Collins alimrepresent leo. Si ni kweli? Anaitwa ndugu Collins Muchui. Wacha niwaambie, katika ulimwengu huu tunaoishi, dunia hii, dunia ambayo iko na mambo mengi, wacha niwaambie Mungu ni wa ajabu. Kuna watu ambao Mungu aliwaandaa tangia alipoumba dunia, akawaleta katika dunia hii, katika hii safari tunaosafiri, ili wasaidie wale ambao huenda hawamjui na wamtambui. Ili kwa sababu ni matayarisho, kama tujuavyo, tunajua katika hii safari siku moja Yesu atakuja na tutamlaki mawinguni. Ndiposa akatuweka na watu baina tofauti tofauti. Na kwa sababu ninataka kumkaribisha, natumigie mkate wa siku ya leo. Siwezi kosa kumkaribisha, hata mimi najua kuimba. Unajua nataka unaponiandalia hapo, ngoja kwanza, unaponiandalia hapo, sijui wanaona mnafinya mahali naenda, sijui Bluetooth. Ni Bluetooth? Sijui kama itakubali. Imefinyika, alafu hapo inaenda namna gani? Unasema? Unajua hii dunia mambo ni mengi. Alafu unaenda wapi? Ni mimi huko headquarter. Ikikataa msiwe na wasiwasi.
The Bluetooth device is connected successfully.
Mjue Mungu ni wa ajabu. Imagine hii kitu inaongea ati Bluetooth device. Kabla niimbe wimbo, na najua wimbo huu sisi wote tunaijua. Unajua kuna siku Mungu alitubariki sana. Hata sasa hivi anazidi kutubariki zaidi. Unajua siku ya kwanza yule aliyetenga akasema hapa ndio mahali watu watakuwa wanaabudia, si mwanadamu, ni Mungu. Hata mimi nilipokuwa nimejiandaa siku moja nikaimba, niliimba na nyinyi hapa Solio, si ndio? Na wimbo huo ndio ndaimba, na wale wanajua watakuja tuimbe pamoja, si ni kweli? Na kabla tuingie ili niweze kuimba, hebu tupate hombi, alafu niwafungulie tusome fungu ambalo litatuongoza siku hii ya leo, niwaimbie wimbo nimkaribishe mnenaji. Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu uliye juu mbinguni, si kawaida ya mwanadamu kuona siku nyingine, lakini kwa huruma zako na kwa upendo ambao Bwana unatupenda, uliona ni vyema siku ya leo tuweze kuja tukaunganike kwa ajili ya neno lako. Tunapoenda kulisikiza neno lako, mtumishi atakaye tumegea siku ya leo, naomba Mfalme ukatujaze na Roho yako Mtakatifu. Umtumie tu kama chombo, yale yote atakao tumegea iweze kuwa ya manufaa katika maisha yetu, ili siku utakaporejea, hakika jinsi ambavyo tumekaa na kunyamaza na kunyenyekea, hata mmoja asikose katika ufalme wako. Tutayarishe mioyo yetu, Utupe uvumilivu tunapoanza hadi tutakapotamatisha, na kupitia jina tukufu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Hebu tufungue Biblia zetu. Fungu ambalo linatuongoza siku ya leo inatoka katika kitabu cha Luka 10 na mstari wake ni wa 20. Natumai sote tuko na Biblia. Ni kitabu cha Luka 10 na mstari wake ni wa 20. Nimesikia sote tumefika hapo. Neno la Mungu linasema hivi: basi msifurahi kwa kuwa pepo wachafu wanawatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Nitarudia. Basi msifurahi kwa kuwa pepo wachafu wanawatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana asifiwe. Mnenaji atatumegea zaidi atakapokuja kutupatia mkate wa siku ya leo. Wale ambao wanajua wimbo huu, nataka mtumishi anapojitayarisha mwimbe pamoja nao. Na kama utasikia moyo wako unakuguza ukuje hapa mbele, nitafurahi sana, kwa sababu najua kuna yule ambaye lazima aje, hata nikatae ama nisikatae. Wimbo huu unaenda namna hii.
Bwana nipe nguvu nifanye kazi, niwalete wengi zizini mwako. Bwana nipe nguvu nifanye kazi, niwalete wengi zizini mwako. Nabii Isaya alisikia sauti, nimtume nani alete watu wako? Bwana nipe nguvu nifanye kazi, niwalete wengi zizini mwako. Nabii Isaya alisikia sauti, nimtume nani alete watu wangu? Bwana nipe nguvu nifanye kazi, niwalete wengi zizini mwako. Mavuno ni mengi, wavunaji wachache. Nani ataenda ayalete mavuno? Mavuno ni mengi, wavunaji wachache. Nani ataenda ayalete mavuno? Nabii Isaya alisikia sauti, nimtume nani alete watu wangu? Bwana nipe nguvu nifanye kazi, niwalete wengi zizini mwako. Nabii Isaya alisikia sauti, nimtume nani alete watu wangu? Bwana nipe nguvu nifanye kazi, niwalete wengi zizini mwako. Ndipo Isaya mwenyewe alisema, mimi niko hapa Bwana unitume. Ndipo Isaya mwenyewe alisema, mimi niko hapa Bwana unitume. Nabii
Bwana nipe nguvu nifanye kazi, niwalete wengi zizini mwako.
Saa nyingine mafanikio ni akili yako tu, tulia.
Bwana asifiwe. Amen. Hakika kwa sababu ni siku nzuri ambao Mungu ametuweka hapa na ametuweka hapa na lengo. Ninaomba ndugu yangu Collins usimame niweze kukaribisha kwa njia kipekee kwa ndugu zangu hao wapendwa ambao wanatabasamu jinsi ambavyo wameketi. Ukatumegee mkate ambao mbingu yenyewe ilikubali. Na nikasema hivi, tangia siku alipozaliwa hajawahi kukanyaga hapa mbele. So tujitayarishe katika mioyo yetu tupokee ile ambao Mungu alikuwa ameandaa. Ndugu Collins, karibu sana. Na natumai sasa Mungu anakupenda sana, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa nafasi ametupea akatuhifadhi hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kwa kila jambo pana sababu yake. Amen. Na nina matumaini kwamba Mungu bila shaka alikuwa na mpango kwamba tukaweze kupatana siku ya leo, ikiwa ni tarehe 26 mwezi huu, mwezi wa 6, ili tukaweze kujifunza mambo mawili matatu. Amen. Tena nataka kuwashukuru ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nakuja tuliweza kuongea huko, nilisikia kiito pia daktari. Niliweza kuongea na yeye akaniambia kwamba wengine wenu wametoka sehemu mbalimbali, na hata kabla ya kuwa kwamba mnaletwa na gari, mlikuwa mkisafiri muda mrefu ili kufika hapa kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuhakikishia jambo hilo sio la bure. Jambo hilo sio la bure. Lazima kuna mibaraka ambayo Mungu anayopea wale wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiza hili fungu. Kwa sababu mic ni moja ama zipo mbili? Ni moja, kwa hivyo nitakuwa nikisoma. Naomba tusikize jambo hili katika kitabu cha Waebrania, alafu ndio tukaweze kuomba tuanze. Katika kitabu cha Waebrania 11, Hebrews, Waebrania 11 inapozungumzia kitabu ambacho kimezungumzia sana kuhusu imani. Waebrania nimesema ni 11, nataka tuangalie mstari wake wa kwanza. Hebu sikize inavyosema. Twende mstari wa 6. Inasema hivi, ni Waebrania 11 mstari wa 6. Inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu iliyokuleta hapa ni kwa imani kwamba ukija hapa utakuwa na muda mzuri wa kumtukuza Mungu. Si ni kweli? Mimi na wewe hatujaona Mungu uso kwa uso, lakini tunaamini kuna Mungu na Mungu ni wa haki, Mungu anatupenda. Amen. Sasa inasema lakini pasipo imani haiwezi kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwapa thawabu wale wafanyao nini? Wamtafutao. Kwa hivyo saizi tumekuja kutafuta uso wa Mungu, kwa hakika lazima atatupea thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nawashukuru sana, na kwa hakika nataka kuambia Mwenyezi Mungu anawapenda sana na mibaraka yake ipo pamoja nawe kila uendako, kila utokako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha nikaweze kuomba, alafu tukaweze kuingia katika kujifunza. Amen. Tunaomba. Mtakatifu Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ni nafasi njema uliotupa sisi kama wana wako, ukatukusanya mpaka mahali hapa.